Kwa mara ya kwanza msanii wa mziki wa Bongo Flava kundi kutokea Tanzania Navy Kenzo, ambalo kundi hili limeundwa na watu wawili, nikimaanisha kwamba Aika pamoja na Nahreel ndo likapatikana kundi la Navy Kenzo. Tunafahamu kwamba Navy Kenzo ni moja kati ya kundi ambalo limeweza kufanya kazi mbalimbali na watu maarufu, lakini pia limekaa muda mrefu mainstreams kwa kutumikia hili jina la Navy Kenzo. Sasa leo kwenye ukurasa wa Instagram official page yao Mama Navy Kenzo wameposti na kutaarifu mashabiki kwamba sasa hivi imefikia tamati ya jina lao Navy Kenzo kutumika. Sasa hivi wamebadili hilo jina na kujiita jina lingine kutegemeana na majina yao ambavyo wanavyoenda. Sasa hivi wanajiita Aika pamoja na Nahreel, kitu ambacho pia watu hawajakitegemea, kwa sababu kuanzia Navy Kenzo ilivyoanzishwa basi watu wakajua kwamba hawa jamaa watakuwa wanaenda hivi hivi, kwa sababu chemistry yao iko poa sana, lakini pia ni watu ambao wakishirikishwa katika ngoma wanakuja kama group, lakini pia wanafanya vizuri. Tunafahamu pia ngoma ya Diamondplatnumz katika moja kati ya ngoma ambayo Navy Kenzo alimshirikisha Diamondplatnumz, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali kinomanoma kulingana na namna ambavyo watu walikuwa wanawakubali, lakini pia lifestyle ambavyo wanaishi kama couple, lakini pia wapo kwenye kundi record label. Sasa mimi nakusomea announcement ambayo waliposti leo kwenye akaunti yao ya Instagram wakiwa wamejitoa katika jina lao la Navy Kenzo na kujitegemea. Sasa hivi wanaitwa Aika pamoja na Nahreel. Sasa wameandika hivi kwenye IG yao Instagram: tangu mwanzo wa safari yetu ya mziki mmekuwa nasi mkitupa moyo, nguvu, mapenzi yasiyoisha. Leo tunatangaza rasmi kwamba jina letu la kisanii Navy Kenzo linafikia mwisho wake na tunaanza kurasa mpya tukiitwa Aika na Nahreel. Hatubadili kiini cha mziki wetu, bali tunafanya uwe wa karibu zaidi, halisi zaidi na wa kweli kwetu kama wasanii na watu binafsi. Kwa wote mlioamini katika sisi mkashika mikono yetu na kutembea nasi, tunawashukuru kwa dhati. Upendo wenu ndio umetufikisha hapa na upendo wenu huo huo ndio unatuvusha katika sura hii mpya. Your trust ya Aika pamoja na Nahreel. So hizi ndio announcement ambayo imepostiwa kwenye akaunti yao ya Aika pamoja na Nahreel, lakini pia moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki ulistaajabisha kuona barua ya ghafla, kuna namna wamegombana fanya mziki wake. Sasa kwenye comment section kuna watu ambao wame oppose, lakini pia kuna watu ambao wame propose kitu ambacho Aika pamoja na Nahreel ambacho wameki announcement. So mmoja kati ya wadau ambao wamecomment akasema, mwanangu anaitwa Navy Kenzo, kwa itabidi nibadili. Naona bana ise. So kuna comment moja inasema, jina refu bana, bora mtoe herufi moja kwenye jina, kila jina mjiite Ana. So hizi ni comment ambazo pia wadau mbalimbali ambao wakiwa wana comment kulingana kwa sababu ni kundi ambalo wanalikubali kinomanoma. So comment nyingi sana. So ukipata muda pitia kwenye page yao ya Instagram Aika pamoja na Nahreel, alafu uangushe maoni yako kupitia Bongo Plus TV. Unahisi ni sawa ambavyo walivyobadilisha jina na kujitegemea kama ambavyo wametoa announcement yao, ama unahisi ndio mwisho wao wa kufanya kazi kwa pamoja? Pengine hata kama wana mahusiano, anaweza ikawa na mahusiano lakini kazi wasifanye pamoja. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, again nothing more. Hii ni Bongo Plus TV.